Young Africans wameweza kuramba asali kutokana na striker ambaye wameweza kumpata. Ikumbuke kwamba Young Africans kuna pengo la striker ambaye aliwahi kupita ni Fiston Kalala Mayele ambaye anaitumikia Pyramid ambayo kutokea pale Misri. Kwa sasa hivi Depu anazidi kujizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na shughuli yake ambayo anayoionyesha uwanjani. Depu ni mtu ambaye ana nguvu, ana skills, anakaa na mpira. Yani kiukweli kama unaenda kushindana naye kama wewe ni beki, hakikisha kweli beki wewe ni mtu mashuhuri kweli kweli kutokana na kazi ambayo Depu anayoifanya. Huenda Depu ligi ambazo ameweza kupita huenda zikawa zimempa confidence ya kutosha sana kutokana na shughuli yake ambayo anayozidi kuifanya. Kwa sasa hivi ameweza kucheza mechi mbili za ligi, lakini ana magoli matatu. Mechi ya jana ambayo wameweza kucheza na Dodoma Jiji ni mechi ambayo ameweza kufunga goli tatu, lakini pia mechi ya Mashujaa ambayo aliweza kushinda goli sita. Katika goli sita hizo miongoni na Depu ni mtu ambaye aliweza kutupia goli, kwa maana na mechi mbili ana goli tatu pamoja na assist moja. Ni striker ambaye anatisha kiukweli, ukiangalia namba zake unaweza kumfananisha na Haaland kutokana na ukatili Depu ambao anazidi kuufanya. Niliwahi kuja kumzungumzia hapa Damaro ambaye ni kiungo wa Young Africans, ni kiungo box to box, ni kiungo ambaye anakuofa vitu vingi sana, lakini ukitaka kumuona ni mnyama zaidi ni wakati ambapo anakuwa hana mpira huyo. Wakati ambazo anakuwa hana mpira Damaro waga ni mtu ambaye anabadilika zaidi. Sasa ndo upande wa Depu ambaye ni mshambuliaji wa Young Africans. Hapa Young Africans wamepata mbadala wa Fiston Kalala Mayele, lakini utabiri wangu zaidi upande wangu binafsi kama mimi naona kabisa kwamba anaenda kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele, na tena huenda akawa ni zaidi ya Mayele kutokana na hatari ambayo anazidi kuionyesha. Young Africans kwa sasa hivi wana wachezaji ambao ni wa hali ya juu sana na viwango vyao ni vikubwa sana. Tukimzungumzia kama Starboy ambaye ni Okelo kutokea pale Uganda, ni bwana mdogo ambaye ana umri wa miaka 21, lakini kuna vitu ambavyo anakupa paka mwenyewe una enjoy ball. Sasa pia ana Maxi Mpia Nzengeli, lakini ana Pacome Zouzoua ambaye ni Ivory Coast, amekuwa ni fundi wa mpira zaidi Pacome hapa nchini Tanzania, na paka baadhi ya watu ama baadhi ya mashabiki walikuja na kupaza sauti kuomba kwamba aweze kupewa, aweze kulipwa na ligi ya Tanzania ambayo ni NBC Premier League. Lakini pa upande wa Depu amekuja kuonyesha tofauti kwamba yeye sio striker ambaye kama mastriker wengine ambao wameweza kupita katika kikosi cha Young Africans au ambao wameweza kupita katika ligi ya Tanzania hapa. Tukimzungumzia Depu tunazungumzia mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ana tuzo zaidi ya mbili ambazo ameweza kuzibeba katika ligi ya NBC. Kwa maana tunazungumzia kwamba mchezo wa jana baada ya kumalizika mchezo wa Dodoma Jiji na Young Africans, ambapo Young Africans waliweza kushinda goli 3-1 na Depu akizama kambani mara mbili, aliweza kuchukua mchezaji bora wa mechi baada ya mechi kuisha. Lakini kumbuko tu tena kwamba baada ya mechi ya Mashujaa ile kuna zawadi ambayo aliweza kupewa Depu kama mshambuliaji wa Young Africans mechi ya kwanza, na mtu ameweza kuondoka na zawadi. Je, una neno gani ama una mtazamo gani kuhusiana na striker huyu hapa pale Yanga? Wameweza kupata striker ambaye ni sahihi au huenda huwa ambao huwa hapa ni mwanzo, lakini huenda huko mbele tukaonyeshwa vitu tofauti. Kwa sasa hivi ameweza kuzungukwa na viungo kama Duke Abuya, Mdas Raya, lakini pia tunamzungumzia Moussa Balla Conte ambaye anahitajika kwenda Raja Casablanca kutokana na mwalimu ambaye David Fazul ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Simba anamhitaji. Huenda kwamba mwalimu wa David Fazul ambaye ni mwalimu wa Raja Casablanca huenda akawa anajua password ya Moussa Balla Conte, kwa maana kipindi yuko Simba aliweza kuhusishwa naye, alikuwa anamhitaji, na sasa hivi yuko katika timu ya Raja Casablanca ambayo iko pale Morocco, pia anamhitaji aweze kumtumia vyema zaidi. Amekuwa ni muumini ambaye anaamini sana midfield na huwa anapenda midfield ambao wanapiga kazi. Moussa Balla Conte ni midfield ambaye alikotoka ameimbwa sana, lakini amekuja katika kikosi cha Young Africans. Hapo mwanzoni hakuwa na kiwango kizuri au hakuwa na mwendelezo mzuri kama ambako alikotoka, lakini kwa sasa hivi ukimzungumzia Moussa Balla Conte, Young Africans wenyewe wamekuwa ni wagumu katika wachezaji ambao wameweza kuachia, wameweza kuondoka. Tukimzungumzia kama Celestin Ecua, lakini pia Mo Doumbia wameweza kuondoka katika kikosi cha Young Africans. Ecua akaweza kukimbilia JS Kabylie ambao tunaweza kukutana nao siku sio nyingi kwa sasa hivi, lakini Doumbia mpaka sasa hivi taarifa zake Bado hatujajua kwamba ni mtu ambaye ametimkia timu gani, lakini kwa Moussa Balla Conte tunaona imekuwa ni ngumu sana kuachiwa na Young Africans. Huenda wakaamini kwamba ni mtu tayari amesharudi katika kiwango ambacho kilikuwa kinatarajiwa. Tumeweza kuona mechi na Azam ameweza kutoka mchezaji bora wa mechi. Ukizungumzia Azam na Young Africans, kuna mastaa wengi sana, kuna watu wengi sana, kuna midfield nyingi sana. Tukimzungumzia kama Akaminko, tukimzungumzia Main Mao, tukimzungumzia Kanuti, hao ni midfield ambao wana sifa kabisa za kutosha kwamba midfield, lakini Moussa Balla Conte alikuja kuonyesha ushindani na kuibuka mchezaji bora. Ni kitu ambacho watu wengi kiliweza kuwashangaza. Mimi nakuacha na video hii hapa, achia comment yako kutokana na mtazamo wako. Bye.